Nyinyi ndiyo sababu ya maisha bora ya mwanadamu hapa ulimwenguni. Angalia Musa alayhi salam alikuwa yuwachinjwa, lakini kwa maneno ya mke wa Firauni, maneno machache, maneno ambayo ukiangalia ni maneno madogo, lakini yalimfanya mtu akapata. Firauna na hasira zake kumtafuta Musa, na leo amempata mtoto kwa njia ya kiajabu. Akili yake imemtuma huyu ndiye adui huyu, kwa nini asurvive baharini? Asema mke wa Firaun, la taktulu qurratu ainun li walak la taktulu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Amsifu yule mtoto kichanga kidogo, kidamani, kizuri, sijui nini. Huyu ndiye furaha yetu, mimi nawe mume wangu, furaha yetu ni huyu mtoto, atatufaa sisi, au kamwe tutamwadopti awe mtoto wetu kama mtoto wetu. Maneno mazuri. Firauni asema what next? Ehe, baadaye tufanyeje sasa? Mtoto ana njaa, ashambadilisha. Nikasema nyinyi viumbe muhimu, kwa sababu nyinyi Allah akawapa sifa ya sakina, kuweza kuleta utulivu. Mwanamke anapoiona nyumba yake haina sakina, anastahiki ajiulize, mbona Qur'ani yametupa neno hili kwamba sisi tutaleta utulivu, mbona nyumba zetu zimezidi kero? Subhanallah, ukiangalia Qur'ani ilivyompa thamani mwanamke na thamani ya mwanamke wa leo ni tofauti. Wajua, katika Qur'ani kila Allah akitaja huzuni aikataa huzuni kwa wanawake, la takhafi wala tahzan, kay taqarra ainuha wala tahzan. Kila ikitaja huzuni Allah akataa mwanamke asihuzunike, hataki mwanamke ahuzunike kabisa. Hapa Asia amemtamani huyu mtoto, akaingiza hofu na mapenzi kwa Firaun, akawa Firaun sasa atafuta mtu wa kumnyonyesha mtoto. Lakini na mamake Firaun taabani, mamake Musa kule yuwalia. Allah tabaraka wa taala akatuliza huzuni ya mama. Kafanya nini? Waharamna alayhi almaradhi, tukamkataza Musa kunyonya kwa mwanamke yote, ikawa mpaka aletwe nani? Mamake, ili kay taqarra ainuha wala tahzan. Allah sa ili apate furaha mamake wala asihuzunike. Qur'ani yote ifuate, utakuta inamwambia mwanamke asihuzunike. Allah hataki mwanamke kuhuzunika.